أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح يا عليم وبك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال عليه الصلاة والسلام: الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, ndugu zangu, tumshukuru Allah jalla jalalu kwa ihsani na ukarimu wake ambaye yeye ametuafikisha tumesali swala ya magharibi. Hii si ujanja wetu, hii ni taufiki ya Allah juu yetu. Uchache wa shukrani kusema alhamdulillah. Na hakika ya shukrani ni sisi kudumu ndani ya mipaka ya Allah jalla jalalu. Allah jalla jalalu ana mipaka yake, na mipaka ya Allah ni maharimu aliyoyaharamisha. Yale aliyoharamisha ni mipaka ya Allah. Kwa hiyo bimaana sisi tuwe mbali na yale aliyoyaharamisha Allah na tuwe karibu na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu fadilati Sheikh Inam al-Hasan min jazirati al-Hindi, anasema Sheikh Inam Hasan katika mashekhe wakubwa kutoka bara Hindi huko, mashehe wa da'wa, anasema innal hayata al-islamiyati taqumu ala khamsati usuli. Anasema maisha ya Kiislamu au ya Muislamu tunaweza tukasema basi inasimama kwa misingi mitano. Maisha ya Uislamu yanasimama kwa misingi mitano. Wahiya tashihu al-i'tiqadi wa tashihu al-ibadati wa tashihu al-muamalati wa tashihu muasharati wa tashihu akhlaqiyati. Nayo misingi hiyo kwanza ni kusahihisha itikadi, imani, kuwa na yakini sahihi au kuwa na imani ya sawa. Huo ndo msingi wa kwanza. Bimaana kila mmoja afanye juhudi juu ya imani yake. Na jambo la pili, kusahihisha ibadati, matendo. Mtu awe na matendo sawasawa yanayotakikana, ima yameamrishwa na kitabu cha Allah Qur'ani au yamefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tatu, kusahihisha muamala, kuwa na muamala mzuri, yani maingiliano yako na watu katika mambo ya kazi, na ahadi, na amana. Na jambo la nne ni kusahihisha muashara, yale maisha ya mtu anavyoishi na familia yake na majirani zake. Na jambo la tano ni kusahihisha akhlaqi, tabia. Haya mambo matano Muislamu yoyote akiwa makini sana akayajua vizuri mambo haya, zile taratibu zake zinavyotakikana, nguzo mathalani, kama ni zile sunna zake, shuruti zake, zile taratibu zake, mambo haya matano, basi huyu amekamilisha maisha ya Kiislamu. Sawa ndugu zangu. Tukianzia katika jambo la kwanza ambalo ni tashihu al-i'tiqadi, kuwa na akida sahihi. Kuwa na akida sahihi. Leo tuko katika ulimwengu ambao una mambo chungu mbovu, na hasa katika mambo ya itikadi ndio kuna mtihani mkubwa sana, kwa sababu swala la itikadi ndiyo msingi ndugu zangu, sawa eh? Itikadi ndiyo msingi wa dini. Bimaana kama mtu analeta matendo afu akawa itikadi yake ni isiyokuwa sahihi, maana yake kuna itikadi sahihi na itikadi isiyokuwa sahihi. Sawa, kuna itikadi yenyewe ya haki na itikadi ya batili. Sawa, itikadi sahihi ni itikadi ya Uislamu, lakini huo Uislamu wenyewe pia Kujua ile mtu aujue Uislamu wake nje ndani, na ajue wakati gani unabatilika Uislamu wangu. Unawezekana kwa Muislamu umesema mimi ni Muislamu, nimekubali shahada, lakini kumbe ukaleta matendo ya kubatilisha huo Uislamu wenyewe. Sawa ndugu zangu? Yako mengi. Mathalan Muislamu anajinasibu kwamba yeye ni Muislamu, lakini akaenda akayakinisha, akaenda mfano kwa wale wanakujaga wale wachungaji, si Mwamposa si nani, wanakuja wanaombea watu. Muislamu akaenda na yeye kwa ule bwana kufanya maombi, ana matatizo, labda anaugua, ana maradhi au ana shida, hali ngumu ya maisha, kashasikia limetangazwa tangazo, na yeye akaenda kule. Huyu umeshabatilika Uislamu wake. Kwa sababu gani? Kaleta imani mahali pasipokuwa sahihi, Uislamu tena haupo, kwa sababu wale mabwana wanajiitakidi, wanajinasibu na kujitangaza kwamba wao ni mitume. Sawa? Na akida ya Uislamu wa mwisho ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kwa hiyo Waislamu wale mabwana wanakujaga kila mwaka, wanakujaga mwaka wao, kila mwaka kuna miezi yao, wanakuja miezi ya mavuno hiyo. Wanakuja kuvuna, maanake wanavuna watu kuwatoa katika itikadi na wanavuna mapesa katika vitu vya kidunia, maanake kupata mambo yao ya kimaendeleo. Wanawapata watu wengi. Je, tunaulizana Waislamu wenzetu hawaendagi? Sasa hawa wana Uislamu gani? Ina maana wametia shaka katika itikadi zao. Au mtu akaenda kwa kuhani, waganga, washirikina wale, akaamini na yale waliokuwa nayo, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwendea kuhani, yule mganga mtabiri, mpiga ramli, wale ambao wanasema wanadai kwamba wao wanajua mambo ya ghaibu, akamsadikisha yale anayoyasema, basi mtu huyu amekufuru yale yote aliyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Uislamu akateremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuwa na itikadi sahihi ni jambo la msingi sana. Allah anasema katika Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, enyi mlioamini muaminini Allah na mtume wake. Kwa nini Allah ameanza kutumia khitabi hii akisema ya ayyuhalladhina amanu, na amewaita waumini? Si kwa inatosha tu, washaitwa waumini basi haina haja kusema tena, lakini amewaita waumini afu anawaambia waamini. Kwa nini? Ndio wanatuambia wanachuoni au mashekhe wa dawa kwamba imani ziko za sampuli mbili. Kuna imani maujudi, imani ambayo iliyopo, hii mtu anazaliwa nayo, hata kafiri anakuwa nayo. Ndio ile Qur'ani ikasema wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ukiwauliza hao makafiri, nani kaumba mbingu na ardhi, wanakwambia Allah. Sifahamu. Hiyo ni imani iliyopo, mtu anazaliwa nayo automatic, kwamba inakuja kwamba anajua kwamba vitu hivi kaumba Mwenyezi Mungu. Na wanasema na kuna imani sampuli ya pili, al-imanu matluba, imani ya kutafuta. Sawa? Imani ya kutafuta ndiyo hiyo Allah amewaambia maswahaba, kwa sababu khitabu ilikuwa inashuka kuwaambia maswahaba wakati wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitwa waumini ambao washakubali shahada ya la ilaha illallah. Ndio anaambia enyi mlioamini, aminini, muaminini Allah na muamini Mtume na muamini kitabu ambacho amekiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Qur'ani, na muamini vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu cha Qur'ani. Wama yakfuru billahi, na mwenye kumkufuru Allah, na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake. Allah kaelezea pale, faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea mtu huyo upotevu wa mbali kabisa. Amepotea upotevu wa mbali, bimaana itikadi, yani kwamba mtu atakayepinga katika hizo ile misingi au nguzo zile za itikadi moja tu katika hayo, mtu huyo amekufuru. Ndio unakuta leo Muislamu unakwenda kumlingania juu ya kumcha Allah na kutekeleza amri zake, anakwambia kwani nani alikufa akaenda huko akakuta habari hizo? Nani alienda akarudi akakuta kwamba kuna pepo kuna moto? Huyu anajinasibu Muislamu, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria huyu kashatoka katika Uislamu, kwa sababu amekufuru. Amekufuru habari ambayo imeletwa na Qur'an na imeletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la itikadi ni jambo muhimu sana. Sheikh alipoelezea kwamba tasihihul itikadi, kuwa na itikadi sahihi.
Mtu asahihishe itikadi yake, bimaana kila wakati mtu afanye jitihada juu ya imani yake ikae madhubuti, tena apate imani au na imani yenye yakini, yani imani isiyokuwa na mashaka. Kwa sababu mambo matatu wanatuambia mashekhe wa dawa, mambo matatu kama itapatikana upungufu, basi mtu huyo amepata hasara. Jambo la kwanza, imani yake. Kama mtu atakuwa na imani dhaifu, imani yenye matatizo, haijakuwa sawa, huyo amepata hasara. Jambo la pili, maanake haya matatu likipungua moja tu hasara. Jambo la pili, elimu, maarifa ya dini yake lazima yakawe sawa sawa. Na jambo la tatu, amali, matendo yake lazima yawepo sawa sawa. Na haya yaweza kugawanyika katika sehemu mbili. Tunaweza kugawanya katika, tunasema fungu la kwanza ni imani, fungu la pili ni matendo, na hiyo ndio dini. Kuwa na imani katika moyo, matendo yaletwa na viwiliwili. Kwa hiyo shehe anasema kwamba jambo la kwanza ni kusahihisha itikadi, kuwa na akida sahihi. Na jambo la pili ibadati, kufanya ibada sahihi. Bimaana sio mtu anafanya ibada kwa kufuatafuata tu. Adhana kaisikia, amekimiwa msikitini, Allahu Akbar, imetolewa takbira, naye anaunga. Umeona bwana, wakirukuu na yeye yumo. Vitendo vyote na vileta mpaka mwisho wa swala, lakini hajui chochote kinachoendelea mule ndani. Huo ni mtihani. Sawa eh? Huo ni mtihani mashekhi. Huo ni mtihani. Lazima mtu aijue ibada yake, ajue hii nafanya ibada gani, swala hii swala gani katika swala na usiswali. Je, ina rakaa ngapi? Nguzo zake ni ngapi? Sunna zake, makuruhu, vibatilisha vinavyobatilisha swala, ibadati. Katika fungu la ibadati manake ibada mbalimbali ambapo ndani yake kuna sala, kuna saumu, kuna zaka, kuna haji, hija, manake ibada zote zilizofaradhishwa na za sunna zake. Mtu lazima asahihishe ibada zake, azifanye kwa vile sifa za ibada zinavyotaka. Hilo jambo la pili. Na jambo la tatu, muamala. Muamala maana yake inahusiana na makazi za mtu, shughuli za mtu, kama ni biashara, kama ni kilimo, kama ni kazi za ofisini, kama ni kazi yoyote, manake mtu anayoifanya lazima ajue taratibu zake, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo haijaacha kitu chochote. Imefundisha hadi namna gani mtu anatakiwa afanye biashara. Ndio akatuambia wanachuoni kuhusiana na jambo la muamala. Muamala kuna mambo mawili, nguzo zake ni mbili. Sawa? Nguzo ya kwanza al-ilmu na nguzo ya pili al-amanatu. Nguzo ya kwanza katika hii muamala, kwanza kuwa na elimu ya juu, yani ujue ile kazi unayoifanya, uwe na elimu tena kisheria, kwamba kazi hii kwanza mimi nayoifanya ni halali kwa mujibu wa dini yangu. Sawa? Alafu pili, je, maelekezo ya dini yanitakaje? Alafu tatu, kuchunga amana, kuwa mwaminifu. So mtu anaajiliwa kawekwa labda katika duka la mtu, akiwepo bosi mali zimesalimika, kama bosi hayupo usalama hakuna. Hii isiwe hivyo, isiwe hivyo mashekhe. Muona bwana, alilmu wal amana, mtu kaaminiwa kawekwa katika sehemu ya kulinda mali, sio kwamba yeye anayelinda mali ndio anatoa mipango ya wezi kuja kuiba zile mali. Isiwe hivyo. Alilmu wal amana, kuwa na elimu juu ya ule muamala, ile kazi mtu anayoifanya, na kuchunga amana. Kama ni jambo linalohusiana na mambo ya ahadi, mtu awe na mwenye kutekeleza ahadi. Ile inahusiana na mambo ya miamala. Na wanatuambia mashehe maulama kwamba muamala ndiyo asilimia 75 ya dini ipo hapo. Asilimia 75 ya dini. Hizi ibadati zingine za faradhi zote zilizounganishwa pale zipo kwenye asilimia 25 tu. Kwa sababu muamala huu mtu asipokuwa makini duniani akafanya ibada nyingi, lakini siku ya kiyama akienda mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kukwama kwa muamala tu. Hata ibada zake hazitoangaliwa chochote. Muamala tu kauharibu, basi mtu huyu minal khasirin, atakuwa miongoni waliopata hasara. Kwani hadithi si ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza maswahaba, atadiruna mal muflis, je, mnamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba akasemaje? Allahu wa rasuluhu alam, Allah na mtume ndio wanamjua. Walisema, walitoa majibu kwamba aliyefilisika ni mtu ambaye alikuwa na mali alafu baadaye zikaisha akawa hana kitu. Mtume akamwambia hapana, aliyefilisika ni mtu ambaye atakwenda siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na thawabu kama mlima Uhudi. Sawa? Ana thawabu nyingi maana kama mlima Uhudi. Lakini sasa duniani mtu huyu alimzalilisha fulani, alikula mali ya fulani, alidhulumu kitu fulani. Sasa yale matendo yake yatapimwa na yale madhambi yake aliyodhuluma alizozifanya duniani zitapimwa, lakini itakuja kuonekana wale wanaomdai kwa kuwadhulumu, yani ile dhuluma ni kubwa kuliko yale matendo yake. Maanake zile mali zake zitachukua, maanake siku ya kiyama hakutokuwa tena malipo mengine isipokuwa ni thawabu. Amali zake zitachukuliwa kulipwa wale watu waliowadhulumu duniani, na mpaka zitaisha zile mali, na bado watu wamsuluhu, watu wanamdai wapo. Kitachofuata sasa, matendo yake yamekwisha, lakini bado anadaiwa. Sasa itachukua mizigo ya wale wanaomdai waliobakia wale, atatishwa nayo yeye. Alikwenda na mlima wa thawabu, anarudi na mlima wa madhambi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Huyo ndo muflisi, mtu alofilisika. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa makini juu ya muamala hapa duniani. Kwa hiyo tujitahidi mashekhi. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, muashara. Yale maisha ya mtu anaishi vipi na familia yake. Kuna haki za mke unazitekeleza, haki za watoto unazitekeleza, haki za jirani unazitekeleza, unazijua. Kwanza uzijue, hapo ndio uweze kuzitekeleza. Na utazijuaje? Sharti ufanye jitihada. Na mwisho akhlaq, tabia. Mtume anasema bu'ithtu, nimetumwa mimi ili anasema liutammim makarim al-akhlaq, ili kutimiliza tabia zilizokuwa njema. Bimaana kuufuata mwenendo wa mtume kisawasawa, basi ndiyo kunini kujipamba na zile tabia nzuri. Sasa ndugu zangu, haya mambo matano hayawezi kuja kwa kuyatamani tu. Hayawezi kuja kwa nini? Kwa tamaa. Sharti bidii. Sharti nini? Ifanyike juhudi mashekhe. Sawa inshallah. Hakuna kitu kinapatikana bure mashekhe. Hakuna kitu kinafanyaje? Kinapatikana bure. Msingi wa kila jambo ni jitihada yake. Kama vile tunavyojua kuna shamba na juhudi ya shamba. Au wanasemaje? Eti umelima zako afu umeshapanda ukaondoka zako. Mpaka unasubiri mavuno. Utapata kitu? Lazima ufanye juhudi ya shamba, wakiota magugu uende ukayatoe, si ndio hivyo? Na dini, kuna dini na kuna juhudi ya dini. Sawa? Dini imeshaletwa, matendo ndo hayo, tumeshakuwa Waislamu, lakini hili Uislamu wetu uwe na nuru, Uislamu wetu uwe sawa sawa, lazima tufanye jitihada ya matendo yetu. Sawa inshallah. Ambayo imeshaelekezwa na mashekhe na ulama ambao ni warisi wa mitume alayhi wasallam. Ndio malengo mnavyoona wageni wanakuja mara kwa mara katika msikiti wenu kama hivi umeona wageni, kuna wageni hapa katika msikiti. Lengo watu wanapokuja kama hivi mashehe kuja kupigana msasa, kukumbushana lengo na maksadi ya kuletwa katika huu ulimwengu, na hasa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, imani ina matawi zaidi ya 70. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa, tawi bora kabisa la imani ni kauli ya la ilaha illa Allah. Sawa? Yani bibana la ilaha illa Allah ndio mimi na wewe tumeibeba, ndo tunayo, wanake Waislamu tumeikubali hii kalima, na ndio ilo tawi la juu kabisa la imani. Tawi la chini Mtume akasema ni kuondoa udhia njiani, na akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuwa na haya yani aibu ni moja katika tawi la imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumzia imani akaifananisha kama mti wenye matawi, afu tawi la juu kabisa la ilaha illa Allah. Ndio wanachuoni wanatuambia hivi, hii la ilaha illa Allah ina haki tatu muhimu. Haki ya kwanza kuikubali, utakuwa umesalimika. Sawa? Na ndio utakuwa umepata certificate ya peponi, na ndio utakuwa umeshika certificate ya matendo yako kukubaliwa. Sawa inshallah. Haki ya pili kuifanyia amali. Yani kalima ina mahamlisho, ndio hayo ndani yake tuliyosema. Kuna mambo ya nini, imaniyati, ibadati, muamalati, muasharat. Hizo zote ni maamrisho ya kalima, inatakiwa uyatekeleze. Na jambo la tatu, hii kalima ina haki ya tatu muhimu, kuifanyia juhudi. Bimaana kufanya juhudi wale ambao hawajaipata kalima hii waipate, ujumbe uwafikie, na wale ambao wameikubali kalima hiyo waifanyie kazi, kwa sababu wapo watu tunao ndugu zetu wa Kiislamu wamekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Na wanajinasibu kwamba wao ni Waislamu, lakini hawataki kutekeleza amri za Allah kama kusali na mambo mengine. Sawa mashekhe? Kwa hiyo lazima tutekeleze hizi haki tatu za kalima. Ndio kundi zinakuja kama hivi kwa ajili ya kuhakikisha haya vipi yanaingia katika maisha yetu. Sasa sisi wenyeji jukumu letu ni nini? Kujiunga katika haya makundi. Takuwa tayari inshallah?
Inshallah.
Hamisa. Tashkil.
Nyosha kabisa tena.
Nani na nani inshallah yuko tayari inshallah, ametia nia. Maana japo hata kutia nia tu inshallah ya kujiunga na makundi, maana asikiliza akaelewa biidhnillah inshallah, japo na yeye atatekeleza zile haki tatu za kalima. Nani na nani inshallah? Bismillah. Mwenyeji.
Mwenyeji mashallah.
Bismillah, tia nia tu. Mambo mengine mwachie Mwenyezi Mungu, utapewa taratibu. Mambo mengine atakuwaje, lakini wewe weka nia tu basi. Sawa shekhe? Tuko pamoja? Nani inshallah atia nia?
Malaika unaandika.
Nyosha tu mkono tu inshallah.
Ijumaa
Bismillah. Msingi wa kwanza anasema juhudi ni kutia nia kwenda japo siku tatu. Sawa? Kwa tieni nia inshallah, tuandike majina yetu. Waandike wazee wetu wote na nia.